Na walimu watatu. Na nimeona hata bango moja linasema shule ya msingi Kiti cha Mungu ina walimu watatu tu. Na mheshimiwa mbunge ameongezea shule ya msingi Mangulai walimu watatu. Afisa elimu huko? Afisa elimu wa msingi. Afisa elimu. Niambie shule unaijua? Kwa mara mwisho ulienda lini? Mpe semea mimi simsikii. Afisa elimu niambie, walimu ya msingi, hizi shule unazijua? Kiti cha Mungu na Mungu. Na kama unazijua kwa mara ya mwisho ulikuja lini? Haya, muda.
Ndiyo mheshimiwa, nimeenda shule ya msingi Kiti cha Mungu mwezi wa, Ndiyo naifahamu.
Kwanza unaijua? Mangulay unaijua?
Ndiyo naifahamu.
Kwa mara ya mwisho ulikuja lini kwenye shule hizi?
IMANGULAY nilienda mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Na ulipokuja mwezi wa 4 ulikuta walimu wangapi?
Ndiyo. IMANGULAY kabla ya ajira mbadala ni kweli kulikuwa na walimu wachache, lakini tulipopata ajira mbadala
Wangapi? Wangapi?
walikuwa watano mheshimiwa.
Na huku Kiti cha Mungu?
Kiti cha Mungu mpaka sasa hivi kuna walimu 4, ila mwalimu mmoja.
Si wanafunzi hao wanasema wanakataa.
Mheshimiwa, mimi nafahamu shule zangu vizuri. Kiti cha Mungu ndiyo
Yaani ngoja ngoja afisa elimu. Yaani wewe unafahamu vizuri kuliko wananchi wanaofundishwa na wewe mwalimu.
mimi nafahamu vizuri.
Wako wangapi?
Wako watatu sasa hivi, lakini mwalimu mmoja yuko masomoni.
Aha, umesema? Kwa hiyo walimu wako wangapi? Sio unasema masomoni, hayupo huyo.
Mheshimiwa
Sema na walimu waliopo sasa wangapi?
Waziri Mkuu, sasa hivi wako watatu, lakini sasa hivi tumepeleka mwalimu mmoja baada ya kupata fedha za elimu bila malipo.
Huyu mmoja niambie,
Baada ya kupata fedha za P4R tumepeleka mwalimu mmoja, kwa hiyo sasa hivi tuna walimu 4.
pale mjini shule yako ya msingi na walimu wangapi?
Pale mjini ndio tulipohamisha walimu ambao tumewapeleka huko ambapo tulikuwa na walimu watatu, walimu 4. Kwa hiyo mpaka sasa hivi shule zetu za msingi zina walimu 4 kwenda juu.
Sasa wewe afisa elimu sikia.
Ndiyo mheshimiwa.
Mangulay umesema walimu wangapi?
Sasa hivi wako watano.
Na hapa na Mungu Kiti cha Mungu.
Kiti cha Mungu walikuwepo watatu na huyo mmoja ambaye yuko masomoni na tumepeleka sasa hivi wako 4 baada ya kupeleka mmoja.
Leo juma ngapi? Leo juma ngapi? Leo juma ngapi? Sikilize mie. Haya, shule ya Mangulay ina madarasa mpaka darasa ngapi?
Kuna awali mpaka darasa la 7.
Awali mpaka darasa 7. Walimu wangapi?
Walimu watano.
Masomo mangapi? Masomo mangapi? Masomo mangapi shule ya msingi?
Masomo yako 9 mheshimiwa.
Masomo yako 9 eh?
Ndiyo.
Mwalimu somo la hisabati anatakiwa kuwa na vipindi vingapi darasa la 3?
Anatakiwa kuwa na vipindi kwa siku.
Haya, kwa wiki.
Kwa hao walimu watano ambao wapo mheshimiwa.
Sasa sikiliza.
Ndiyo.
Afisa elimu wa mkoa. Afisa elimu wa mkoa. Fuatilia huyu ahamishe walimu pale mjini awalete vijijini. Na hizi shule hizi zipate walimu. Angalau shule iwe na walimu 6. Pale wako shule zetu za msingi na sekondari zilizo mijini ndio zinarundikwa walimu wengi kuliko vijijini. Kwa hiyo ondoa walimu kule, angalau kila shule na walimu 6 6. Kwa sababu najua kuna shule nyingine za vijijini huko milimani zitakuwa na shida hii hii kwa sababu wanarundika pale mjini. Mimi najua, mimi mwalimu. Najua. Kwa hiyo hamisha walimu mjini waje huko, alafu ndio taarifa kwa afisa elimu wa mkoa. Ah, nenda. Ngoja ngoja. Unawaleta lini? Kuna gari na kila kitu, unawaleta lini? Mkurugenzi. Mkurugenzi yupo? Mkurugenzi wa halmashauri. Mpe gari huyu, lori.
Basi gari la kuwasafirisha walimu. Unampa lini gari? Walimu si wako mjini? Ukirudi kesho Jumapili, andika barua za uhamisho. Walimu wanapewa na gari na sahihi zao watapewa na mkurugenzi. Jumatatu Jumanne waondoke. Tumeshatoa maelekezo mara kadhaa, tunajua. Na mimi nilikuwa naibu waziri wa elimu, najua, na tulitoa maelekezo pia. Na kwa bahati nzuri afisa elimu yeye ni mkurugenzi pia, anajua pia jambo hili. Walimu wengi wanarundikwa kwenye makao makuu ya halmashauri, huko pembezoni kunakuwa hakuna walimu. Hamisha wa mjini, peleka Kiti cha Mungu, peleka pia na Muungano. Huko huko. Huko huko Mangulai, Muungano, Mangulai huko.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.